Mwenyezi Mungu, katika nyakati za dhiki najikabidhi kwako kwa unyenyekevu, nikitafuta neema yako ya kimungu na mguso wako wa uponyaji. Ninakuomba kwa unyenyekevu nguvu ya kushinda ugonjwa na hekima ya kukabiliana na changamoto zinazotokana na afya mbaya. Baba, kwa huruma yako, nipe nguvu ya kuvumilia, ujasiri wa kukabiliana na misiba na urejesho wa mwili wangu, akili yangu na roho yangu. Nikitoa maombi yangu ya uponyaji, pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa zawadi ya uzima na kuomba neema yako kwa afya njema kwangu na wapendwa wangu. Amen. E Baba wa mbinguni, nakujia kwa moyo wa unyenyekevu, nikitafuta rehema yako na nguvu zako za uponyaji mbele ya maradhi. Wewe ndiwe chanzo cha uzima na afya, na nakutumaini wewe, mwenye huruma isiyo na kipimo. Baba, nakuinulia wale wanaosumbuliwa na maradhi, naomba uwape nguvu na uponyaji. Tafadhali weka mikono yako ya uponyaji juu yao na uwape faraja wakati wa majaribu. Tunakutolea shukrani kwa ajili ya zawadi ya uponyaji na kuomba uwe mwongozo kwa wale wanaotoa huduma za afya. Amina. E Mungu Baba muumba wa vyote, ninakiri uwepo wa majaribu na ushawishi wa shetani, nakemea nguvu zote mbaya na ninaomba mwongozo wako katika kupinga vishawishi vinavyotaka kunipotosha. Nipe hekima ya kupambanua mema na mabaya na ujasiri wa kuacha njia ya giza. Nivike katika nuru yako ya ulinzi na unizunguke na malaika wako, ili niweze kushinda changamoto ambazo shetani anaziweka katika njia yangu. Imarisha imani yangu, Bwana, na uniwezeshe kusimama imara katika upendo wako. Neema yako iwe ngao yangu na nipate kimbilio kwa rehema zako za milele. Amen.
Thank you for watching our content. Your engagement means the world, and please consider subscribing, liking, and sharing to spread the love. May God bless each of you abundantly. Philippians 4 verse 19, and my God will supply every need of yours according to his riches in glory in Christ Jesus. Amen.